Mwenge wa Uhuru hoye!
Oye!
Mimi naitwa Jacob Mage, ni mtaalamu wa tiba kazi, nipo Inuka hospitali. Mojawapo ya watu wenye ulemavu ni pamoja na Jemima. Huyu nimemfundisha mimi mwenyewe kuandika kwa kutumia kichwa baada ya kuona kwamba hana uwezo wa kutumia mikono, lakini ana uwezo wa kujifunza vizuri. Uelewa wake uko vizuri sana, isipokuwa uwezo wa kutenda kwa kutumia mikono yake umekuwa ni ngumu baada ya kujaribu mara kwa mara kutumia mikono na mbinu nyingine kutumia na miguu, lakini nikaona ni vyema atumie kichwa na ana uwezo wa kuandika kwa kutumia kichwa sasa, na spidi ya
Hakika.
Mwenge wa Uhuru kabisa, hakuna jambo ambalo linashindikana.
Oye!
Kwa maana tunaendelea kuiasa jamii na kuitaka tusiwafiche watu wenye mahitaji maalum. Vifaa saidizi vipo, wanajifunza vizuri. Tena siku hizi kuna shule mjumuisho ambayo inajumuisha watu wote wanaendelea kujifunza kwa pamoja. Kwa hiyo tusiwafiche, tuwalete wapate haki yao ya kupata elimu, wapate haki yao ya kupata huduma za afya, wapate haki zao zote, kwa sababu hakuna jambo ambalo linashindikana. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Kwa jamii yote kwa ujumla, tuendelee kutekeleza hivyo, tuwapende na kuendelea kuwahudumia na kuendelea kuwasaidia. Nashukuru sana.
Shukuru sana kwa kazi uliyoifanya. Karibu sasa uweze kutuzindulia mradi wetu ambao umekamilika kwa 100%. Karibu sana. Na baada ya hapo tunakuomba uongee na wananchi wa Mtapa, lakini kwa kuwa tuko na mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo ambaye pia ni naibu waziri TAMISEMI, ana mambo mengi sana, ingawa mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge huwa anapata muda mara nyingi sana kututembelea sisi wana Wanging'ombe, na hivi leo tuko naye toka jana, tumekesha naye tukiusubiri mwenge wetu, lakini tutakuwa naye mpaka tutakapoukabidhi wilaya ya Njombe, tutakuwa naye tukiwa pamoja kabisa. Lakini kwa sababu amepata nafasi aweze pia kuwasalimia wananchi wakati ule utakapokuwa na wewe unaenda kuongea na wananchi hao. Kwa naliomba hilo liwepo, lakini sasa ni kuombe utuzindulie kwanza mradi wetu. Karibu sana.
Mheshimiwa Mbunge.
Mtapa oye!